Naibu Rais William Ruto amesema kuwa ataendelea kuwaelimisha Wakenya kuhusu madhara ya baadhi ya vipengee vya mapendekezo ya BBI, huku akisisitiza kuwa tayari gumzo limebadilika kutoka masuala yanayohusu viongozi hadi yale yanayomgusa mwananchi wa kawaida. Akizungumza katika eneo bunge la Kilifi katika siku ya pili ya ziara yake huko Pwani, Ruto amekashifu anachokidai ni siasa za ubabe katika kupigia chapuo kadhia ya marekebisho ya katiba nchini chini ya mwavuli wa BBI. Viongozi wengine walioandamana naye wametaka kipaumbele maalum itolewe kwa masuala yatakayoboresha uchumi kabla ya siasa za BBI na mwaka 2022. Viongozi wengine wanaomuunga mkono Ruto nje ya Pwani pia wameunga mkono kauli hizo.
Wale wanaosema kwamba rais aheshimiwe wangerudi kwa drawing board wakauliza, hii mvua ilianza kutupigia wapi? Mbona ilikuwa heshima ipo bila kuombwa na hivi sasa yaombwa?
Cha kunishangaza ni kwamba pesa zipo mpaka MCAs wanaweza kupewa kila mtu shilingi milioni mbili mbili, lakini pesa hizo madaktari hawawezi kupewa.
Nasikia vibaya sana nikiona rais akitembea pale Kabarak na anaogopa kutembea huku kwingine kwingine kwingine, simply because anajaribu kuuza mtu anaitwa Raila. Na Uhuru anafanya hivyo kwa sababu yeye hajaipigia kura Raila. Sasa Raila ameamua kuwa kama Samson, amekuja ameshikilia pila zote mbili na akapata tu nywele kidogo kupitia BBI, nguvu kidogo tu, akasema nataka tuanguke na hii serikali yote, nianguke na Jubilee yote, nianguke na Uhuru yote.
Sisi hatuna haja na hasira na matusi na kiburi. Nyinyi semeni mambo yenu kwa utaratibu, Wakenya wanasikiza. Sisi tuseme yetu kwa utaratibu, Wakenya wanasikiza. Waamuzi ni watu werevu, watajua hawa Wakenya ni nani wa kweli, ni nani mtapeli. Zamani mjadala ilikuwa ni viongozi, ilikuwa ni mamlaka, ilikuwa ni vyeo. Leo mjadala ni uchumi,